Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mashalove.
Yep.
Hivyo unajua Zuchu bwana anatakiwa muangalizie kitu kidogo Mashalove kwa kuipromote ngoma yake. Unajua Mashalove bwana anasemaga ile ngoma ni yake.
Ashalipwa. Alishalipwa hela yule. Ashalipwa. Kwa hiyo manake kama usha mkataba tulikuwa tumekubaliana bana, mimi nitaku.
Hiyo ni ya Video Vixen. Sasa kuipromote
Sasa hiyo ni sehemu yake mwenyewe anafurahia. Mara nyingi sana ma video vixen ukishatoa ngoma na wewe umeonekana mle, huwa mara nyingi anakuwa proud na wenyewe kwamba nimeonekana ile video imeenda mbali zaidi, imependwa, afu nakuta na posti mara kwa mara nini.
na ikafanya vizuri.
Lakini pia anapenda sana, anampenda Zuchu. Tunakumbuka hata kipindi kile anaenda ilikuwa K, alikuwa anasema anaenda kufanya surgery, kumbe hata surgery yenyewe wapi. Tuzuga tu jamani. Jamani Masha alisema kwamba namshukuru sana Zuchu kwa kuweza kunipa pesa nyingi, umenifanikisha si mpaka na aliwashukuru sana mabosi ambao wamemwezesha yeye kupata pesa na kwenda kufanya surgery yake ile. Na surgery mimi hata sikuona kama ilifanyika kwa sababu alirudi hivyo hivyo.
Eti hivi surgery ilikuwaje?
Na zile picha zile aliamua kutupigia picha nini, sasa mdada akapendeza, kumbe kasha wataalamu wa credit wamefanya kazi yao, tukasema shape mpya ya mwanadada mnala.
Kumbe aliedit. Akaitisha press.
Alafu
Watu kwenda kubui, mbona nyonyo bado ipo?
mbona bado uko vile vile eh? Akasema nimevaa mkanda.
Sasa pia watu labda aliwasikiliza watu. Unajua watu walilaumu sana kwamba Masha umeenda kutoa nyonyo wakati hiyo ndio identity yako.
Yule alikuwa unajua yule asingeweza kufanya hivyo. Yani alafu ni ile, alafu unajua kufanya surgery, unajua matiti yale jinsi yalivyo, si unakataje?
Unajua ndio linamweka mjini.
Ila hapo ndipo unajua ulikuwa unajiuliza hata kipindi kile, hasa jinsi lilivyo lile linakatwa au linapunguzwaje mpaka kanabaki kadogo. Tulikuwa tuna maswali mengi.
Kwa sababu kuongeza inawezekana.
Inawezekana kuliongeza. Sasa lile ambayo ni kubwa sasa, kwa maana yake inabidi lipunguzwe sehemu libaki la kawaida au kuna kitu gani? Lakini wataalamu madaktari,
Labda kwa labda ile pia ni mafuta.
kwa hiyo maana yake sasa kwa mfano wa Masha ambayo
Kwa hiyo yananyonywa yale mafuta. Kwa sababu mwanamke fat maziwa, hips na wowo.
zimetunzwa kwenye maziwa, kwenye mahipsi. Lakini sasa yale unakuta imeshalala kabisa, kwa hiyo likishapunguzwa inafanyeje?
Ukivutwa fat zile inajifinya, inasinyaa.
Kanakuwa kadogo sasa, linabaki yani manake mafuta yale yanaisha.
Si ndio?
Ilikuwa inabaki hivi mneso, yani kamelegea, si hakana kitu.
Maana ile ngozi inabaki hivyo.
Inasinyaa sasa, inabaki yani kama vile si umekwisha kabisa yani. Kwa nilikuwa nawaza sana wanalikataje, nilikuwa nataka mimi nione yani litakatwa afu lipunguzwe lisimame. Ndio nilikuwa nataka nione hiyo kitendo kwamba limekatwa, lilikuwa limelala.
Lakini mzungu ashindwi kitu.
Inawezekana lakini wakakuua.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Mashalove bwana anaonekana anacheza kwa mbwembo kweli kweli, sijui kwenye afra ya nani ilikuwa.
Ilikuwa ni kwenye shule ya nani?
Wimbo wa Zuchu. Tuangalie hapo.
Mtoto wa kwanza ndo anapata Albert. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, tunatunzana na mama. Ile ya nyimbo mwanzo. Naitwa Masha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, cheke Mashalove anaruka mpaka suti.
Na mwanamke huyu. Yote inatafutwa pesa. Yaani aliyeleta pesa jamani, tunaendelea kumlaumu siku zote kwa sababu tunateseka kwa sababu ya pesa. Mashalove sio kama anafanya hivyo.
Ila Mashalove anajitoa kile.
Yaani hapo anafanya vyote sio kama anafanya eti kujifurahisha, anafanya mwisho wa siku anapewa chochote. Anakuambia asante Mashalove, pesa yako hii hapa. Kama Mashalove utakuja unogeshe. Kuna mshikaji mmoja hapo anakuwa anamwangalia, anasema ise, unakuta ndo wale wasema ise huyu anateseka kwa sababu ya pesa. Mtu unajirusha, unacheza, una nini, unatikisa, unaanza yani kitambulisho chake ni matiti. Anaanza kuchezesha matiti, anazungusha matiti. Wenzako anazungushaga wao, yeye anazungushaga matiti. Masha azungusha. Nasema zena anazungusha. Ni hatari sana. Yeah.
Sasa kwamba huyu hizi nyonyo zitakuja kumletea balaa, hataamini. Wewe ndeti Atakumletea tena eti.
Hata magonjwa huwezi jua, kwa sababu mtu unajikataa kabisa hivi, yani unajizungusha, unafanya nini kweli? Pamoto.
Sasa kwamba kweli kabisa, sasa anaona sifa lakini baadaye zitamletea matatizo. Sasa kama kabisa, sasa kwamba kabisa mambo mengine si ya kufanya madhara yake atayaona baadaye.
Kweli inawezekana.
Huyu hapa sasa kwamba asemaje huyo? Sana eti nchi hata ikipigwa mnada sidhani kama itanunuliwa kama package zenyewe ndo hizi.
Nilikuwa kuna ni wale Jaymondi na Uswege walikuwa wanauza nchi. Alafu mnunuzi ni Jaymondi, anakuwa anauliza, anauza ipo Nigeria. Nigeria package zake zipoje? Anasema kuna Wizkid, kuna hiyo hamna, hiyo hamna. Kuna chai wale. Akaja Tanzania, package zake zipoje? Kuna Diamond hapa, sawa sawa. Na pia unaona unapewa na chawa moja Baba Levo. Anasema hizi package hamna, hizi hazijakaa poa. Kwa na wengine twende anataja tena package nyingine walioko, wasema kina fulani hamna. Hii hapana, nchi hii si nunui. Kwa hiyo unakuwa unauliza package zimekaa kina Mashalavu. Kama unaona Tanzania waliomo basi wapoje, labda kitu gani kingine cha ziada? Kuna chawa Baba Levo, kuna Mwijaku.
Nasemaje? Hiyo sarakasi aliyoruka hapo mwanzo ni kama sungusungu yupo mazoezini.
Mashalavu bana. Anafurahisha tu, siku inaenda. Hapo acha anapewa pesa yake. Kwa hiyo mtoto wake ambaye anadai kwamba amezaa nakumbuka, sisi ni mkubwa kabisa.
Eti Mungu yanusuru manyonyo haya.
Anateseka sana. Kwa kweli mwanamke anayatesa, anatumikisha. Yaani kama ni wafanyakazi basi wameshateseka, yani wanajuta kuwa.
Wewe atikisaka hata wewe.
Yaani aga ni hayo tu yani. Alafu unajua pale hivi haumii labda hata kifua. Yaani unapotikisa hivi unazungusha labda hata kifua kikaanza kuuma. Kutoka kinoma anatumia ma painkiller, madawa ya kutosha na anapunguza maumivu afu kazi inaendelea.
Eti.
Ndio sehemu yake ya maisha. Ndipo anapolia. Wewe mtu anakula kwa kutumia mwili wake. Kama mimi matiti yangu ndo ananipush mimi kupata chochote. Kwa hiyo mniache nifanye ninachokitaka. Tayari sana. Acha afanye bana. Maisha yenyewe ndo haya haya, maisha mafupi. Mwacha enjoy.
Hatari. Huyo sasa kwamba da huyu dada atafika mbinguni amechoka sana. Kwa sababu kwamba Mungu anusuru manyonyo haya jamani. Sasa kwamba ila maisha haya jamani, jenereta lake limeisha mafuta. Sasa kwamba maskini ya Mungu, huyu dada sio mzima. Huwa hanichekeshi. Nachukia maana anajitoa akili tofauti na Gigy Money, yeye ni natural.
Nani?
Eti Mashalavu yeye anajitoa akili, yani Gigy Money ile yeye
Natural.
natural.
Sawa.
Au hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi ziwa langu tu nikiligusa hovyo linauma. Sasa huyu sijui ana ganzi au apate maumivu.
Wewe mtu anatikisa hivyo anazungusha, yani hata haofi chochote yani. Yeye ndo anaona burudani kabisa, anafurahia maisha. Haya.
Sasa kwamba yani mimi huwa sielewi yanavyouma ya kwake, sijui inakuwaje anavyofanya hivyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hata mmeo akiagusa anauma.
Yanauma. Anajisikia maumivu.
Sasa kwamba njoo inbox kipenzi changu ni kujibu vizuri. Sasa kwamba ujue hili ni dada sasa kwamba nchi ya ovyo jamani. Sasa kwamba acha jua liwake jamani, kwa kweli. Kama ndo hivi. Sasa kwamba ila maisha haya bwana, atapataga kansa asipoangalia. Hatari sana.
Kansa ya matiti. Inaweza kusababishwa kwa njia hiyo Luka luka hivyo kutona ugua.
Wenda. Wenda.